Yote, madhabahu, vunja yote, vunja yote, vunja yote, bomoa, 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 bomoa yote, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya majini, kila madhabahu ya wachawi, ya waganga, ya baharini, ya mizimu, bomoka, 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 madhabahu ya majini, ya baharini, spiritual husband, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, achilia ndoa, fungua ndoa, fungua ndoa, fungua watoto, waachilie wote, waachilie wote, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua wote, fungua wote, fungua wote, fungua watoto, wafungue, wafungue watoto wake, fungua watoto wake.
Vunja, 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 bomoa, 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 bomoka, bomoka, bomoa, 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 fire, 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 fungua, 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 yes, fungua, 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 fungua.
Harakisha, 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 sasa hivi, harakisha haraka, harakisha haraka. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo, chukua mizigo.
Chukua, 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 yes, chukua katika jina la Yesu.
Ni mingi, mizigo, mizigo iko wapi? Umeweka wapi? Umeweka wapi? Hiyo ni nini sasa?
Chukua katika jina la Yesu.
Eh? Umekamata kabisa. Spiritual husband. Eh? Unamhangaisha?
Hatumwachilie.
Umwachili? Eh? Mko na mizizi mingi. Mmemea kwake. Eh? Nini majini wapi?
Ombalini, ombalini.
Majini wapi? Wa baharini. Mlimakamata? Mlikamatia wapi? Eh?
Nililetwa na babake asiolewe.
Eh? Baba yake asiolewe? Eh? Mkafunga?
Babake, babake.
Eh? Na watoto wake? Eh? Mlifunga kabisa?
Tulikula wote, tulikula.
Mlikula? Watoto wake? Eh? Kwani mko wangapi? Hmm?
Tuko wengi.
Mko wengi? Mmekamata kabisa? Eh? Eh? Majini ya baba yake. Oh. Okay. Umeharibu ndoa? Eh. Mumemuoa?
Hatumwachilie hiyo ndoa yake.
Amemwachilia? Eh. Hamtaki? Kwa nini?
Nilimpea mwanaume, nilimpea mwanaume amuoe.
Eh. Umepea mwanaume? Amuoe? Kwa majini?
Simwachilie.
Eh. Alalange na yeye. Oh. Azile na mume wake. Wewe ni hatari.
Asipate watoto, tukamtoa kafara, asipate watoto.
Eh. Mkakuta kafara? Asipate watoto? Eh.
Sisi ndio kula watoto wake
Mnakula watoto wake? Eh.
kila mwaka.
Eh. Kila mwaka mnakula? Oh. Hata mwe mmekula? Eh. Mnanijua? Mnanijua mimi? Hamjui? Mnataka kunijua? Eh. Hapo ulikuja aje? Mlikuja aje hapa? Mlikuja aje? Mlikuja aje? Eh?
Tulirudi tukiwa wadogo.
Mliletwa? Eh. Mkiwa wadogo? Oh. Okay. Baba yake? Oh. Mnakaa nyumbani kwao? Eh. Okay. Umezaana? Mm.
Tuko wengi.
Mko wengi? Kama wangapi?
Tuko wengi.
Wengi? Wangapi?
Tuko wengi.
Wangapi?
Wengine tuko kwa mto.
Hmm?
Wengine tuko kwa nyungu.
Kwa nyungu? Hiyo nyungu iko wapi?
Iko hapo kwa nyumba.
Kwa nyumba?
Chini ya kitanda.
Chini ya kitanda? Oh, kuna nyoka? Eh. Inakunywa damu? Imeua watu wengi?
Wengi.
Kabisa.
Ikaua mamake.
Eh.
Yeye alizikwa akiwa hai.
Eh.
Mamake.
Akiwa hai? Akazikwa? Akiwa hai?
Akiwa hai.
Ya? Au peleka mochari?
Ah ah.
Eh.
Ah ah.
Eh. Oh. Oh. Majini.
Si tuachilie.
Niwachilie. Kwani mlikuwa mnakuja kwa nini huko? Lazima mtaachilia huyu leo.
Katika jina la Yesu.
Huyu ni mtumishi.
Yes.
Huyu ni mtumishi.
Yes.
Huyu ni mtumishi.
Yes.
Eh? Huyu ni mtumishi. Eh? Achilia watoto wake.
Achilia.
Eh? Mnaenda? Mnaenda? Achilia watoto. Fungua watoto. Fungua watoto. Fungua watoto. Fungua watoto. Fungua mume wake. Achilia ndoa. Achilia ndoa. Achilia ndoa. Achilia ndoa. Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Wapi?
Tunarudi baharini.
Wapi? Kuzimu. Ona kuzimu. Ona kuzimu.
Kuzimu.
Nasema kuzimu. Unaenda kuzimu.
Kuzimu,
Unaenda kuzimu.
Tunaenda.
Kuzimu. Ita wenzako wote.
Tunaenda.
Waite.
Waite wote.
Waite.
Shikana mikono.
Waite.
Shikana mikono.
Waite.
Shikana kabisa.
Waite.
Waite wote.
Waite.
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 Waite. Waite kabisa.
Waite.
Waite. Wako wapi?
Tunaenda.
Mnaenda?
Tunaenda.
Mnaenda?
Tunaenda.
Piga nduru kubwa.
Tunaenda
Piga nduru. Piga nduru. Kimbia kabisa. Kimbia kabisa. Kimbia kabisa. Kimbia. Kimbia. Kimbia kabisa. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia na kichwa. Ingia na kichwa. Ingia kuzimu. Ingia na kichwa. Ingia na kichwa. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Piga nduru kubwa sasa wamwache. Piga nduru kubwa. 1, 2, 3.
Funguliwa katika jina la Yesu.
Nakuregeshea watoto wako.
Katika jina la Yesu.
Nakuregeshea watoto.
Pokea katika jina la Yesu.
Pokea watoto wako.
Pokea.
Pokea watoto.
Pokea.
Pokea watoto.
Pokea.
Pokea watoto.
Pokea.
Pokea watoto.
Pokea.
Regeshewa watoto.
Regeshewa.
Regeshewa watoto.
Regeshewa.
Regeshewa huduma.
Regeshewa.
Kipawa chako.
Regeshewa.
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 Regeshewa ndoto.
Regeshewa.
Regeshewa ndoto.
Regeshewa.
Regeshewa ndoto.
Regeshewa.
Regeshewa maono.
Regeshewa.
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 1 2 3.
Katika jina la Yesu.
Simama mama. Msimamishe. 1 2 3. Fanya hivi. Hivi, fanya hivi. Sasa unasikiaje? Unasikiaje sasa?
Nasikia kuwa niko mwepesi.
Au mko mwepesi? Sasa niambie, ukipata mimba zinafanyanga nini? Ha? Unaendaje ukipata mimba? Ukipata mimba?
Nilipata.
Ah. Ikafanya nini?
Ikiwa na mwezi mmoja ikatoka.
Ikatoka. Sasa imefanyika miaka ngapi?
Ilikuwa 2019.
2019 na 2020.
Baada ya hiyo nikapata ingine. Nikaenda kujifungua mtoto akakufa.
Akakufa. Baada hiyo
Nikapata ingine na ikapotelea hivyo.
Ikapotelea kwa tumbo tu. Hata inaweza kuwa hapo. Oh. Mungu atakubariki na atakutenda mema.
Amen. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nataka unifungulie moyo wako ili nikufungue. Imeisha. Sasa mama yako alienda wapi? Nifungulie moyo tu nikufungue.
Mama alikufa.
Alikufa lini?
2012.
2012. Alikufa ya nini?
Sijui.
Hujui. Na mkamuzika. Ulipeleka yeye mochari? Kwa nini Mungu ile mochari?
Mimi sijui.
Haujui. Niliwaambia juzi watu wanakufanga waja kufa, mnapeleka moja na anakufia kwa moja. Si nisema juzi. Wanagongwa. Mnamaliziwa kule. Sasa unasikia walizika mama akiwa hai. Hakuwa amekufa mahali pale. Ha? Haleluya. Sasa baba yako anafanya kazi gani?
Pia alikufa.
Baba yako alikufa. Na alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa askari.
Eh?
Alikuwa polisi.
Alikuwa polisi. Na sasa majini alikuwa amechukua ya nini?
Nini?
Majini.
Sijui.
Wewe hujui. Ulioleka lini?
2019.
Na yeye alikuwa anataka uoleke ama alikuwa anakataa? Hakuwa anataka uoleke.
Nikioleka alikuwa ameshakufa. Alikufa 2014.
Alikuwa 2014. Oh. Sasa unasikia sasa waleta mfunga asioleke. Ndio msikia nikisema laana zote watu walikufa, walikulaani wakasema wataendelea kutafuta siku ya leo.
Amen.
Si nimesema hivyo? Aidha hakai ama yuko ha? Naweza walimfunga wakiwa hai wakasema hataoleka. Sasa wakampea njini imuoe ilalanke na yeye. Ndio na sasa wanatoa sadaka watoto wake, maanake si watoto halali, ni watoto wa mapepo.
Wakati nilikuwa nataka kuolewa, babangu alikujanga kwa ndoto. Akaniambia nisiolewe.
Si unaona?
Akaniambia kuna mwanaume alinipea, akaniambia jina yake.
Akwambia jina yake? Anaitwa nani?
Jina yake kale.
Inaitwa aje?
Kiprono.
Kiprono Ritich. Sasa umeleka na Kiprono Ritich na mjuangi. Ndio sasa unaona sasa ukikaa na bwana wako sasa msikizani, amepatani, amuelewani. Hata ona ile ladha yake, haona ile utamu yake na vile anakupenda. Unaelewa? Lakini sasa leo nimekufungua, nimekuweka huru.
Amen.
Na ili uokoa umeacha pale nyumbani, si umeniambia kijana wako vile anazungukwa na hiyo kamba za mauti na kifo. Sasa umesema hapa alikuwa na nyungu chini ya kitanda hapo ndio maana yake yuko chini. Na kuna zile zimeongezeka zimeshaenda kule mtoni. Zinakaa kwa mtoni.
Sasa wenye umeacha kata kwa hiyo mboma sasa itabidi washughulikie mbuzi hii madhabahu hiyo. Lakini nimesha kuweka huru kwa niaba yako ufungue familia yenu yote.
Amen. Amen.
Na ukapata kuwa mshindi.
Amen.
Nimekuregeshea watoto.
Amen.
Na nimekuregeshea mali, nimekuregeshea utajiri.
Amen.
Na hata maono yako, kipawa chako nimeregesha.
Amen.
Sasa ukapate kuhubiri na ukapate kutabiri kuanzia siku ya leo.
Amen. Amen.
Mtoto utakayempokea sasa ni mnadhiri wa Mungu.
Amen.
Atakuwa mnabii, atahudumia katika nyumba la Mungu.
Amen.
So msimkataze mahali pale.
Amen.
Si sawa sawa? Hiyo imeisha.
Amen.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunifungua.
Na asante kwa kuniponya.
Asante kwa kuniponya.
Naomba ukanibariki na watoto wengi, nami nitakutumikia.
Naomba ukanibariki na watoto wengi, nami nitakutumikia.
Mimi si wa shetani, mimi ni wa Yesu.
Mimi si wa shetani, mimi ni wa Yesu.
Mimi sijaolewa na mapepo,
Mimi sijaolewa na mapepo, nimeolewa na mwanadamu ambaye ni mume wangu ninayempenda, ninayekaa na yeye.
nimeolewa na mwanadamu ambaye ni mume wangu ninayempenda, ninayekaa na yeye. Turejeshe upendo wa kwanza na amani ya kwanza na uwezo wa kwanza, ili tuendelee vizuri na tukae na utukufu wako sasa na hata milele.
Turejeshe upendo wa kwanza na amani ya kwanza na uwezo wa kwanza, ili tuendelee vizuri na tukae na utukufu wako sasa na hata milele.
Unasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuinua mtakatifu Mungu mbinguni na hata nchi, mfalme wa falme. Jehova, natakasa na kusamea huyo mbamba makosa yake yote na hata dhambi zake zote. Naomba ukapate kuondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana majeshi, ukapate kuondoa majina kwenye kitabu cha kifo na mauti. Hivyo ukapate kuandika majina yake upya mchana wa siku ya leo. Katika kitabu cha uzima na katika kitabu cha baraka, kitabu cha kuendelea kuna nataka kupanuka mthamaki mwenye uwezo. Ili akapate kupokea watoto wa baraka, na hata akapate kupokea kazi ya baraka. Ile kazi ikapate kuongezeka na hata ikapate kupanuka maritima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, namtakasa damu ya Yesu Kristo ili ikaanza kunena katika maisha yake, ikanena katika ndoa yake, na hata katika kazi ya mikono yake, na hata katika uzao wa tumbo lake. Baba, natangaza damu ya Yesu Kristo ili ikapate kunena na hata ikapate kumsaidia, ikapate kumtia nguvu, na hata ikapate kumfungua pamoja na nyumba lake, pamoja na uzao wake, pamoja na ndoa yake, pamoja na kazi yake ambayo ile biashara iliyo mahala pale Jehova, kapate kuizidisha majitima na hata kapate kuiongeza. Naomba anga zote zinazotawala mahala pale ambazo ni anga za kimapepo zinazozuilia wale wateja ili wasiingie mahala pale, naomba kasibomoe, naomba kasibomoe anga za majini, anga za wachawi, anga za baharini, anga za mizimu, anga za waliokufa. Bwana mabwana, naomba ukabomoe, naomba ukabomoe katika nyumba lake, katika ndoa yake, kwa kazi ya mikono yake, kwa uzao wa tumbo lake. Bwana mabwana, kila roho ya yule Goliathi aliyomkamata, aliyomfunga ili asiendelee, Bwana mabwana, ninamuua na upanga moto ili akanyamazie kule kuzimuni, ili akanyamazie kule kuzimuni. Kuanzia siku ya leo hana uwezo tena, hana mamlaka, hana nguvu juu ya maisha yake, juu ya nyumba yake, juu ya ndoa yake, juu ya kazi yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai. Jehova, katueleze yako wewe sio Mungu aliyokufa, bali wewe ni Mungu aliye hai, my Father. Jehova, nanyamazisha anga zote, sauti zote ambazo ni sauti za waliokufa wanaoongelesha wakati wa usiku, naomba zikapate kunyamazia kule kuzimuni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba sasa wapate kuachilia sauti yako ili akapate kusikia wakati wa usiku, aidha kupitia kwa ndoto ama kupitia kwa maono ama wakati anapoishi, my Father. Jehova akapate kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Msaidie kuanzia siku ya leo na hata kwa my Father, my Creator, tena makuu na hata maajabu tangu sasa na hata milele. Baba, nabariki familia yote pamoja na mandugu zake wote ili ukapate kuwakomboa. Hata huyu anaitwa Wambua, my Father. Baba, naomba ukapate kumkomboa. Hivyo natangaza uzima katika moyo wake, natangaza uzima katika mwili wake, nikitangaza mthamaki mwenye uwezo katika Zaburi 118 mstari wa 14. Daudi akasema, sitakufa mayatima, bali nitaishi nikapata kutangaza mema, nikapata kutangaza matendo yako, nikapata kutangaza makuu yako. Jehova, nimetangaza Wambua hatakufa, bali atapata kuwa ndani ya kuishi, ili akapate kutangaza habari njema na akapate kutangaza matendo yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo shimo alikuwa amefungiwa, my Father, Jehova, nimemng'oa kule maritima na nimemuinua sasa katika anga yako, ili ukapate kumshikilia, hata ukapate kumuongoza pamoja na wale mandada wengine na hata wale mandugu wengine wote, ukapate kuwahifadhi na wote ukapate kuwatendea. Manake ni Ebeneza ule kama Jehova. Bwana majeshi ukamwambia Ezekieli mtumishi wako ya kuwa mahali pale hautahesabu dhambi za wazazi juu ya watoto wao, wala mahali pale hautahesabu dhambi za watoto katika wazazi wao, ya kuwa mahali pale kila mtu ataenda kumhukumu kulingana na dhambi zake mwenyewe. Naomba sasa ukapate kuondoa hukumu zote za wazazi wao, Jehova, katika anga ya watoto, mfalme wa wafalme, ili ukapate kuwaweka huru siku ya leo, na hata ukapate kuwasaidia mayatima, wakapate kuona mema yako na wakapate kuona kibali chako. Na muangalia siku ya leo mfalme, na hii madhabahu yako matakatifu, ili kapate kumtetea Na hata ikapate kumsaidia, akaone kibali chako na akaone baraka zako, baraka zilizo na uzima na zilizo na uhai ndani yake, ili zikapate kupanuka na zikapate kuendelea, zikapate kustawi kwa kila kona, my Redeemer. Ayubu akasema hivyo, my Creator, unao matumaini, my Redeemer, kwa ule mti uliokatwa, mambo akapate kuchipuka mara ya pili, my Redeemer. Naomba huyo mama ipate, my Creator, akapate kuchipuka tena, ili akapate kunawiri na hata akapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, maana umerejesha uhai na umerejesha uzima katika tumbo lake na katika mawazo yake, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, useme amen.
Amen.
Mungu akubariki na kutenda mema. Maana ni Mungu mwenye uwezo. Sasa.